Jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari? ODM! Tuko tayari? Fwanauru badu yamo.
Ni wazi kwamba kujaribu kikuuza chama cha ODM ni kama kujaribu labda kuuza chakula cha spaghetti pale Kakamega. Nina maana kwamba ni jambo ambalo kidogo linakumbwa na changamoto. Tunaona vigogo wa ODM kama Junet Mohamed, Oburu Oginga, Gladys Wanga wakijaribu kutembea maeneo mbalimbali za hapa nchini ili kujaribu kukiuza chama cha ODM, lakini namna mambo yalivyo ni kama kitumbua kimeingia mchanga.
Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No. Things will not fall apart. And ODM
Hapo jana Gladys Wanga alipanda ndege pamoja na mzee mzima Ochilo Ayacko na kutua pale mjini Kisumu, ambapo moja kwa moja walipanda kwenye gari na kuanza kuhutubia umati uliokuwa umefurika pale. Lakini jambo la kushangaza, labda hawakutarajia hili, lakini likafanyika. Watu bila shaka walianza ku heckle ama kupiga mayowe akisema kwamba one term, one term. Wengine walikuwa wanasema, wanalitaja jina la Mheshimiwa Babu Owino. Wakati Gladys Wanga alipokuwa anazungumza, tulishuhudia mayowe na nduru kama Babu Owino, Babu Owino. Ina maana kwamba chama baada tu ya labda watu kama viongozi kama Babu Owino pamoja na Sifuna kuonekana kusumbuliwa kwenye chama hicho, inaonekana kwamba wameomoka ama wametoroka na kijiji kizima. Nina maana nikisema kijiji kizima, nina maana kwamba waliondoka na umati ama mashabiki wa chama cha ODM. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari tofauti tofauti, na iwapo tukipata geni bila shaka tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.